Kumekuwa na ukimya kidogo wa muda mrefu wa Nay wa Mitego, rais wa kitaa kama ambavyo yeye mwenyewe anapenda kujiita na wafuasi wake pia humuita. Amekuwa na kaukimya fulani hivi kwa muda wa siku kadhaa na miezi kadhaa sasa, lakini amefunguka na amerudi kwa kasi moja ya matata sana, na wengi tunafahamu kwamba Nay wa Mitego ni miongoni mwa vijana wanaume na wanamuziki Tanzania ambao wanaheshimika na wanaogopwa kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanazungumza jambo lolote ambalo huenda wengine wakawa wanahofia kulizungumza, lakini yeye huwa hana hofu na mara nyingi anajiita rais wa kitaa, kwa maana ya kwamba anautetea mtaa zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Sasa Nay wa Mitego kupitia Insta story yake ameamua kuachana TMA. Tunafahamu tuzo zilitolewa hivi karibuni, lakini kumbe bwana, wasanii hawajaambulia chochote. Naomba ninukuu maneno yake, amesema: tumezoea miaka yote zinapofanyika tuzo, kila tuzo moja huwa inakuwa na kiasi cha fedha milioni 1 na wasanii hupewa cash pale pale. Bali mwaka huu wasanii waliopata tuzo wamepewa tuzo bila hela na hawajui mpaka sasa what next. Ndo imetoka au vipi? BASATA semeni kama utaratibu umebadilika au kuna upigaji unataka kufanyika, kwa sababu mnajua wasanii ni waoga, hawawezi kufanya wala kusema chochote. BASATA Tanzania, toeni tamko kwenye hili, maana wapigaji wapo kila sekta. Akamaanisha hivyo. So ni moja kati ya kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana kwamba ina maana kumbe tuzo zilivyofanyika watu hawakupata haki zao, na Nay ameamua kupaza sauti kwamba BASATA waweke mambo wazi, kwa sababu wapigaji wapo kila sekta, kwamba ni muhimu sasa kuweka kila kitu kiwe wazi. Na tunakumbuka kuna moja ya tweet ilienea sana ya Baddest kwamba kama hakuna motisha yoyote basi kuna umuhimu tuzo zisiwepo mpaka pale ambapo watajipanga kuwa sawa zaidi. Baddest peke yake ndo tuliona hiyo post yake, kwa sababu yeye mwenyewe ni moja kati ya wasanii ambao walipata tuzo lakini haikuwa na fedha ya aina yoyote ile. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on notification ili uweze kupata video zetu. Kwa wale wasiopenda kuonesha comments zao na kutoa maoni, kama kawaida namba zetu za WhatsApp zinapatikana Instagram. Ingia Instagram, search Hatua TV, gusa pale kwenye biography utakutana na namba ambazo unaweza kuchat nasi moja kwa moja kupitia WhatsApp. Hatua TV with you everywhere.